Haleluya!
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Ilosunot Yesu.
Bwana asifiwe.
Ilosunot Yesu.
Tuko na furaha kubwa sana siku ya leo, maana tumebarikiwa tangia asubuhi.
Kitindoi boiboiyet neo mising amun kakiberurech. Kong'eten atkai asubuhi
Ninasikia kubarikiwa zaidi.
akose abaibai mising.
Nimesema kwamba yale ambayo ningesema ama niliyokusudia kusema ni kweli yamesema mengi, lakini nashukuru Mungu maana kuna mambo ambayo yametendwa kwa uongozi mpya.
Kamwa ale noton amache amwa, kotko noton amache amwa, kakemwa chechang. Awekchini Jehova kongoi. Mi tuguk chekakoyaak en kandoinatet nelel.
Mungu abariki maaskofu wetu
Ngoberur Jehova askofusiek tugul ane ndondoindet Job Njenga en kandoinatet nemie.
wakiongozwa na Bishop John Jenga kwa uongozi bora. Watumishi wameongezeka, na hiyo imekuwa baadhi ya haja ya moyo wangu kwamba watumishi waongezeke ili kazi ya Mungu pia iendelee katika jina la Yesu.
Akot iman kakotesak kiboitinik, akoto ko kit boiboiyet en mugulelwokikyok sikotesak kiboitinik, sikotesak boisietab Jehova en kainetab Jesu.
Jioni ya leo ninaenda kuongea
Leng'utab rani mi ng'olyo nomoche ang'alal, yani tuguk chemengech, ako wendi Jehova koberurech en kainetab Jesu.
mambo tu machache na Mungu anaenda kutubariki katika jina la Yesu. Nataka kuongea kuhusu kumzalia Mungu matunda.
Amache ang'alal akobo yani keityin Jehova logoek,
Kumzalia Mungu matunda.
kesichin Jehova logoek,
Na kule kumzalia Mungu matunda ni kuwa mtendaji wa neno.
ako notok kesikyin logoek iiku chito neyoe ng'oliot, yani chito neyoe ng'oliot ne inye neyoe akobo ng'oliot.
A doer of the word. Mtendaji wa neno. Bwana asifiwe sana.
Ilosunot Jesu.
Kuzaa matunda ni nini?
Yani kei logoek ko ne?
Na nataka nitoe maana chache
Amache amwa akobo tuguk chetuten keyochi Jehova logoek.
kuhusu kuzaa matunda. Kuzaa matunda, njia moja ni kuongezeka.
Kei logoek oret agenge ketestai.
Mungu anatamani
Yani Jehova koliloni, yani chekitupche ano nekoson inendet nga kanisani sikotestai kaniset.
wadada wetu na yote anayesikia kwamba kanisa hii ikaweza kuongezeka. Maana nyingine ya kuzaa matunda ni kusema kwamba ni kupanuka.
Kit nenyolu kesich logoek kemwa kele yani ketebesi
Kwa hivyo Mungu anakusudia dada mpendwa, angependa
kit nemoe Jehova inye chepkamini nekichome, ngochamin inyendet,
wewe kanisa ipanuke
yani kanisetab Jehova koet en inyendet.
kupitia wewe. Maana nyingine kuzaa matunda ni kwenda mbele.
En ng'oliot age keityi Jehova logoek ketestai.
Mungu, kusudi la Mungu yako wewe dada ni kufanya kanisa kwenda mbele.
Yani ng'oliotab Jehova ako inye nekitupche iyai kaniset kwo tai.
Na nashukuru Mungu siku ya leo, maana tuko na watu wa aina mbili.
Awekchini Jehova kongoi amun kitindoi biik kosor aeng.
Tuko na wamama ambao wanaelewa kuzaa ni nini, wanajua kuongezeka ni nini.
Mi chepyosok che kole kei ko ne, ingen ketestai ko ne.
Pia tuko na wachungaji ambao pia wanajua kuongezeka ni nini, na hiyo na ni kazi yao kuona kwamba ufalme wa Mungu umeongezeka.
Ako kemiten ak kandoikab Jehova akongen kole yani ketesak ko ne. Ako kasinywan koker ng'oliotab Jehova kakotestai.
Bwana asifiwe sana.
Ngap komwoe kole ilosunot Jesu.
Bwana asifiwe sana. Nataka nisome maandiko katika Yohana
Amache asoman ng'oliot en ng'oliotab en kitabutab Yohana nebo Injili
Injili sura ya 8
koit 8
kuanzia hapo 31.
kong'eten 38.
Bwana Yesu sana.
Ilosunot Jesu.
Nasoma katika kitabu, katika Biblia ya Kiswahili.
Asomani akobo bukutab Kiswahili.
Ni Yohana 8
Yohana 8
mstari wake ni 31 na 32.
En 38.
Soma agenge.
31.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na mtafahamu kweli.
Nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wacha tuombe. Mungu wetu, katika jina la Yesu,
Jehova nenyon en kainetab Jesu, asoe lang'atutab rani sikong'et Tamirmiriet ne Tilil sikobit kandoinatet,
ninaomba jioni ya leo ili kwamba Roho Mtakatifu ukachukua usukani sasa, ukaweza kutufanulia ili neno ambalo tunasikia ikaingia ndani mioyo zetu, jinsi mapenzi yako ilivyo, katika jina la Yesu, amen.
sikobit iyoiwech en oret neo en ng'olyondoni kakekas, sikochut mugulelwokikyok, sikotendak mieindong'ung en kainetab Yesu. Amen.
Yesu anaongea
Ng'ololi Jesu
kuhusu wanafunzi waliokuwa wameamini, Wayahudi waliokuwa wameamini.
ak Ayahudi chekikakoyan Kristo.
Ninataka kuongea kuhusu kuwa mtendaji wa neno,
Amache amwa kole chi neyoe ng'olyo ng'olyot, yaani chito neyoe nguno ng'olyot,
a doer of the word, kuwa mtendaji wa neno.
iiku neyoe ng'olyot.
Yesu akasema, akawaambia Wayahudi waliokuwa wamemwamini
Kimwa Jesu kole komwochi Ayahudi chekikakoyan Jesu
kwamba mkikaa katika neno langu
kotobur en ng'olyondenyun
mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
oiku alamalianyun nebo iman
na mtafahamu kweli,
akonai imanda,
na ule kweli utawaweka huru.
ako imandanoto kotyochok iman.
Bwana asifiwe sana.
Ilosunot Jesu.
Kuna vile ambavyo nataka tuingie ndani
Ko ngui ole moe kechut orinyin,
hapa. Kuna mambo ambayo nataka tuelewe.
kimi ket nemoche kikuyen,
Kuna watu ambao wanaitwa wafuasi.
mi biik chekikuren kosibik.
Bwana sana. Kuna watu wa ufuasi na kuna watu ambao wanaitwa waumini
Ilosunot Jesu. Mi kosibik ako mi biik chekekuren koyonik,
na kuna watu ambao wanaitwa wanafunzi.
ako mi biik chekekuren alamaliet.
Kwa hivyo hao Wayahudi ni kabila ya Yesu
Icheket Wayahudi, yani oretab Jesu nikikakoyan Jesu, ako kimako alamaliet, ako kikakoyan.
waliokuwa wameamini. Hawakuwa wanafunzi, lakini wameamini. Kwa hivyo kuamini tu bila kutenda neno, wewe sio mwanafunzi.
Kounotok kiyan komakitech oleu ng'olyot kome alamalietab Jesu.
Maana katika Yakobo Biblia inasema kwamba hata mashetani wanaamini mpaka wanashtuka, mpaka wanatetemeka.
Amu mwoe Yakobo, mwoe ng'olyot kole akot imen oik iyoni icheket ipkotetemekso akot kobotandos.
Kwa hivyo unaweza kuwa na imani, unaamini, lakini wewe si mtendaji wa neno.
Ngitindo kayanet iyoni, ako inye komeyoe oleu ng'olyot.
Haleluya.
Haleluya.
Pia unaweza kuwa mfuasi, lakini si mwanafunzi.
Imuch iku kosibindet ako me alamaliet.
Kwa mfano, tuko na vyama vya siasa.
Kouni miten biikab bolotet ngimwoe kole
Unapokuwa kwa chama fulani, unaweza tofautiana na mwenye chama.
imuch iker ile inendet otereke,
Kuna baadhi ya mambo unaweza kutofautiana na kile chama ama sera za chama,
mi kit netos, mi chito netos sirge ak bolotet,
lakini bado wewe ni ya chama hiyo,
ako inyendet oibo yotok, inyendet ko kosibindet.
wewe ni mfuasi. Lakini unapokuwa mwanafunzi ni kuwa mtendaji wa neno.
Yekoiku alamaliet iiku chito neyoe oleu ng'olyot.
Bwana asifiwe sana.
Ilosunot Jesu.
Tangia jana na hata leo tumehubiriwa kuwa watendaji wa neno,
Kong'eten amut ak rani kakeamwech keeku biik cheyoe oleu ng'olyot, ketebi en ng'olyot
kukaa katika neno, na tukagusiwa kuhusu mafundisho kwamba ni vizuri mtu afundishwe jinsi tulivyo siku ya leo, jinsi wewe ulivyo siku ya leo, jinsi nilivyo siku ya leo, inategemea mafundisho niliyofundishwa.
ak kemwochi akobo kanetet. Mie chito kinet inendet oleu kounot betutab rani, ole mi kit neu rani en oleu anendet ou ole kikinetiten anendet.
Kwa hivyo mtu anapofundishwa anakuwa jambo fulani.
Yon kineti chito koiku inendet kiy mie kotko i almalietab Jesu
Ni vizuri sana ukiwa mwanafunzi kuwa mtu ambaye anakubali kuwa mtendaji wa neno.
iiku chito neiyoni neyoe obo kou ng'olyot.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo ambayo inastahili utende.
Mi tuguk chenyolu iyai.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Losunot Jesu.
Ili kwamba uzae matunda.
Isikyi Jesu logoek
Ili kwamba uzae matunda, lazima uwe mtendaji wa neno.
sikobit ii logoek iiku chito neyoe oleu ng'olyot.
Atake tulifundishwa na tulihubiriwa na Bishop Amos.
Kong'ololwech amdoindet Amos, kiamdeiwech amdoindet Amos, kikimwoech kole
Tulihubiriwa na Bishop Amos. Tukaambia kwamba Kuhusu imani, tukahubiria kuhusu upendo, tukahubiria kuhusu ukarimu.
Kimwoch akobo kayanet. Kiamdech akobo chomyet. Kemwoch akobo ikoitoiman.
Haya yote na yale mengine yote yakiunganishwa na ukatenda yale,
Chotok tugul ako chotok tugul yekakeyamda ak iyai kunotok
utakuwa wewe ni mtendaji wa neno.
iiku chito neyoe oleu ng'oliot amun imuchi iku alamaliet, alamaliet kainet.
Maana unaweza kuwa mwanafunzi jina, haleluya, lakini sio mwanafunzi kweli kweli.
Amen. Ma alamaliet iman.
Bwana sana.
Amen.
Nataka kuendelea kunena kuhusu kuzaa mazao.
Amache ane akobo keechi Jehova logoek.
Haleluya.
Amen.
Wamama ambao Mungu amewaleta katika hii kongamano,
Okwek chekitupche, okwek chekabwa tuyoni,
naomba Mungu,
asoe Jehova
nawaombea Mungu
ak asoiwok en Jehova
ili muweze kuwa na uchungu.
sikobit sotindo ng'wonindo.
Haleluya.
Amen.
Uchungu wa kuzaa watoto wa kiroho.
Yani ng'wonindo osich lagokab yani tamirmiriet.
Haleluya.
Amen.
Siku moja kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Ibrahimu.
Betut agenge kimi chito nekikuren Abraham.
Alipoitwa walikuwa wazee na mke wake.
Kingokakokur Jehova, ki biik chekakosekitun.
Walikuwa wamepita kiwango cha kuwa na watoto.
Kikakosir betut nemosikikse.
Na Mungu alipowaita, Mungu akawaahidi kwamba atawabariki na watoto.
Kingokakokur Jehova, komwa Jehova kole aberurok okwek.
Ukisoma Mwanzo 15,
Yekoiker 15,
ukisoma kitabu cha Mwanzo 15,
nyiker Taunet 15,
Mungu Ibrahim anaanza kusumbua na Mungu
kinam Abraham kosoe Jehova.
kwamba uliniambia kwamba nikikutii utanibariki, nitakuwa na watoto wengi kama vile ulivyosema, lakini tunaendelea kuzeeka, miaka zinaenda, na ila hali nimeondoka kwetu, nimetoka kwa watu wetu, niko na wanyama na niko na mambo mengi.
Kimwowon ile kotamur kung'on iberuron. Atindoi lagok chechang kuon kimwa. Ako kaketestai keositu, kotestai betusiek. Ako koisegen konyonet, koisegen biikyok. Amokoriot anendet.
Na tukifa siku ya leo ama tukitoka dunia hii,
Ako kot kemeiyo rani, ako kakisegen ng'wenduni, nenyokoibe tuguchu, nenyokoibe yani tugukyok, inendet Eliezer nebo Dameski.
atakayerithi mali yetu ni huyu Eliezer Mdameski. Mtumishi wa Mungu huyu Ibrahim
Kiboitietab Jehova Abraham.
anamlilia Mungu akitamani mrithi.
Kirirchi Jehova. Yani kimoche chito nebo tuguchu.
Haleluya. Kuna siku moja tulihubiriwa na Bishop
Kimi betut agenge kiamdei amdoindet Amos komwowech kole
Amos, akatuhubiria kwamba tumlilie Mungu sana atusaidie watoto wetu waweze kuwa wanafunzi, maana tukiendelea bila watoto wetu kwa kanisani, tukizeeka tuondoke,
ongerirchi Jehova kotoretech lagokyok koik alamalietab Jesu. Kot ketestai yemami lagokyok kanisa, yekakesoetu akistege, beku kaniset.
kanisa itaisha. Akarudi akasema kuna watu ambao tuliwapenda, kuna wadada ambao walitupenda, tulikuwa tunawatembelea, tunafanya mashirika kwao, tulikuwa tunapokewa.
Komwa kole mi biik chekichome, mi alamali chepyosok chekichome, kikirutechin icheket ak keyae saet, kikitochech.
Lakini hao wazazi walipoondoka, na maana watoto wao hawakuwa waokovu,
Kingokakoba sigichotok ako lagokwak komosich,
hizo boma wa leo zimefungwa,
yani korichotok ko kikeker, makebendi korichotok ngap icheket lagok cheking'et maingen akobo kanisani, maingen alamaliandani amu manai.
hatuendi tena mahali pale, maana hao watutambui. Watoto waliobaki hawatambui dini hii, hawatambui sisi tena, maana hawakujua. Haleluya.
Amen.
Akasema ole wao, maana waliolala hawakuwa na warithi.
Kole iman we icheket amu chekiruyo icheket masich chesub icheket.
Haleluya.
Amen.
Bwana sana.
Bwana asifiwe.
Sisi tukiendelea katika dunia hii kutafuta mali, huwa tunataka warithi.
Ngetesetai kechenge luget, kimoe biik chenyokoboe tugukyok.
Mtoto mchana, kijana anapooa, haleluya, nyinyi wamama wanajua,
En kakotunis kiptoliot, okwek chepyosok kongen.
kijana anapooa, alafu unapokaa kaa na msichana,
Yan kakotunis kiptoliot, yan kakobur ak osotondenyin, okere kot missing kakobek kenyit nebo oeng konam bolet.
mnaangalia sana, mwaka unaisha, wa pili unaisha, manunguniko inaanza kutokea. Wanasema kwamba huyu msichana anaonekana si mzuri, maana mama huyu
Komwa kole lakwani komakararan amun
Walitarajia kupata mtoto.
Kitesetai kosiche lakwet.
Walitarajia kupata mtoto ambaye atakuwa mrithi katika hii familia.
Kikomoche kosich lakwet nenyokoyai icheket en koi.
Na ule msichana akiendelea kukaa bila kuwa na mtoto, mwisho mwisho kabisa, mwisho mwisho kabisa ni rahisi hata kumfukuza.
Yekakotestai lakwet nematindo lakwet en yundo, en yun taren ako one lakwanoto ako atinye koisiku ileni wering'ung ibwat oret age
Na wewe tu umeoka tu kwa hapa. Unamwambia kijana wako, fikiria njia nyingine, maana huyu hana chochote.
matindo kiy lakwani
Ni kwa sababu natamani kuwa na mrithi.
ngap atinye ale nyokoinendet.
Haleluya!
Amen.
Wewe unatamani kuwa mrithi wa mambo ya kiroho.
Irironi kosich inendet nebo nyokonyor tugukuk.
Jinsi unavyotaka kuwa na mrithi wa mambo ya dunia hii, tamani kuwa na mrithi wa mambo ya kiroho, kupata watoto wa kiroho, kanisa hii ikaweza kupanuka.
Yenyokonyor tugukuk irironi inendet nenyokorib neng'ung nebo kiroho. Isich lagok chebo tamirmir sikobit kotestai kaniset.
Haleluya!
Amen.
Wadada wetu wapendwa,
Chekitupche
wadada wetu wapendwa, mnastahili kuwa na uchungu.
chekichomanichu, oamori osich ng'wonindo,
Uchungu kama vile unakuwa na uchungu ya kuwa na mtoto,
yani ng'wonindo yon isikise inyendet,
uchungu wa kuwa na mrithi.
yani ng'wonindo ile ng'o nenyokorubon karon.
Haleluya!
Amen.
Kuna mama mmoja
Mi kametet agenge
ambaye anaitwa Hana.
mi nekekuren Anna
Twende kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza
en bukutab Samuel netai
1 mstari wa 8.
1 koitetab 8.
Soma.
En Kiswahili.
Ndio.
Lete miwani kusome. Miwani.
Samueli wa kwanza
Samuel netai
sura ya kwanza
1 koitetab 8.
mstari wa 8. Nitasoma.
Anyasoman.
Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Unalia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa kiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri akisema, Ee Bwana, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitamkapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwake. Bwana asifiwe sana.
Ilosunot Jesu.
Huyu ni mama ambaye alikuwa tasa kwa muda mrefu,
Ni ko lakwet nekimokosimikise.
na alikuwa akichokozwa sana na kudhihakiwa na mkewe, na mke mwenza ambaye aliitwa Penina.
Kicham kororechin inendet sienyin Penina.
Kama kuna kitu chungu sana ambacho ni kibaya kwa mke yote ama mama yote,
Kot komi kiy neng'wan en chepyoso age tugul,
ni kukosa kuwa na mtoto.
inyendet imetindoi lakwa.
Hata sionagi tabu wazee wakiwa na shida sana.
Akot boisiek komatindoi nyalil.
Lakini mama asipokuwa na mtoto
Lakwet chepyoset yemasich lakwet kotindo yani kaimetabgei en inendet akot en biikchik, akot en biikab kokwet.
huwa ni shida sana kwake yeye kabisa, na hata familia na hata majirani. Na ndio unaona wakati mtoto anapozaliwa,
Akot yon kakesich lakwet,
familia inajawa na furaha, pia majirani wanakuwa na furaha.
yani boiboi chitugul. Akot kokwet kotindo boiboiyet.
Kwa hivyo huyu mama Anapokosa mtoto, anapokosa mtoto usikie uchungu sana.
Inendet Chepyosani kingomakotindo lakwa. Yon matinye lakwa kotindo ng'wonindo.
Huyu mama ambaye anaitwa Ana
Lakwa yani chepyosani kuren Anna kitindo ng'wonindo.
alikuwa na uchungu, maana hakuwa na mtoto.
Kimakotindo lakwet.
Na baada ya kumwomba Mungu, Mungu akaweza kukubali maombi yake na akaweza kumpa mtoto.
Kingokakobokosa Jehova, yani kokasit Jehova sautik ako kiikochi inendet lakwet.
Haleluya!
Amen.
Na aliomba kwa kilio, kwa uchungu na kilio,
Yani kisom en rirenet ak ng'wonindo.
na kwa ule uchungu na machozi,
En ng'wonindo ak rirenet
Mungu akaweza kukubali na kumpa mtoto.
kokorchi Jehova lakwet.
Hivyo hivyo na wadada wetu wapendwa,
Okot ak ichek chekitupche
kama ni kweli unapenda kanisa hii, kama ni kweli unapenda kanisa ya Disciples,
ko ngichome kanisani, kot ichome kanisetab Alamaliet,
ni lazima huwe na uchungu kama ule wa Ana.
nitindoi ng'wonindo ku Anna.
Unapofikiria kanisa hii, unastahili kukosa usingizi na kujisumbua vile kanisa hii itapanuka, vile kanisa hii itakuwa kubwa, vile kanisa hii itakuwa kwa mambo ya kiroho.
Yon ikibwoti akobo kanisani, nyolu yani matiru ak iimengei ole tos ko yani kotesak kaniset, ole tos koet kaniset, yebe tesak en tamirmiriet.
Bwana asifiwe sana.
Ilosunot Jeiso.
Kwa sababu nyinyi na mimi ni washuhuda kwamba
Inye ak ane kikibarunat kele
kanisa hii imekaa muda mrefu,
kikobur koikeny kanisani en kenyisiek chechang,
ni miaka nyingi sana, karibu miaka kama 40 ama 50 hivi.
karibu kenyisiek yani 40.
Maana nilikuja juzi, lakini sikia kanisa ilianza kitambo.
Kitonyon oindok ako kiinam kaniset keny.
Bwana sana, kitambo kidogo.
Ilosunot Jeiso. Olikinye
Yaani kanisa hii imekaa, imedumu muda mrefu, lakini unapoangalia idadi bado hatujaenda sana.
yani kikobur kaniset koikeny. Nyibo iker yani ole loen tomo ketesake mising.
Lakini imefika wakati Mungu ameangalia kwamba imefika wakati wa kukwamua kanisa hii na kupeleka hatua nyingine, ili kanisa hiyo kubwa na kanisa hii iweze kufika mahali haijawahi kufika.
Ngakoit betut kakoan Jehova kole imuch ketestai nguni ak ketestai kebe tai. Ikoet kaniset, koet kaniset ole kimoktoi ko nikakimwoe betutab rani,
Ndio maana siku ya leo tumesimama kama mara ya kwanza
amun kakeng'alal en betut netai
katika jukwaa hii na kupewa nafasi ya kuhubiri,
en jukwaini kakekonech kasarta kiamden.
na tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo.
Abaibai akobo Jehova konotok en yetesetai
Ninajua kwamba hivi karibuni makabila mengine watakuwa wakisimama hapa, watakuwa wakihubiri, maana tumeambiwa twende duniani kote tuwahubirie mataifa waweze kuwa wanafunzi wa Yesu.
bwone ot boriet alak en kanisa akoamdo icheket amun kakemwaech kole kebe ko emet komugul, keamden koba bororiosiek tugul koik alamalietab Jeiso.
Bwana asifiwe sana.
Ilosunot Jeiso.
Waje kufanya wanafunzi.
Nemoe keki alamaliet echek yani kiboitinik akotestwech chepkametisiek en oritab kitabutab Biblia mi chepyoset agenge
Ni sisi wachungaji tukisaidiwa na wamama. Katika ndani ya Biblia kuna mama moja ambaye aliitwa msichana wa Fanuel.
nikimi en kwondab Fanuel
Katika kitabu cha Luka 2:36
en kitabutab Luka 2:36 mwoe ng'oliot kole inendet chepyosani ki inendet kimakosikise kikakosit kingokobapti boyotenyin
Biblia inasema kwamba huyu mama alikuwa mjane, aliolewa na mzee wake, wakaa naye miaka 7.
en kenyisiek inendet 7
Baada hiyo mzee wake akafariki, na mama huyu akawa amebaki kanisani.
kingokakome boyotenyin kobur chepyosanotok en kanisa.
Biblia inasema kwamba alikuwa akiomba usiku na mchana,
Mwoe ng'oliot kole kicham kosoe Jehova bet ak kemoi.
haleluya, akitarajia mkombozi, maana alikuwa amefunuliwa kwamba mkombozi wa Israeli atazaliwa, ama kuna wakati Mwokozi atakuja.
Amen. Ako tindo inendet neityochi amun kikakeng'ongyi kele mi nenyokotyochi Israel nekesich inendet, mi nenyokotyochi biik nenyone.
Kwa hivyo alikuwa na shauku kubwa kumwona huyu mkombozi ambaye anaitwa Yesu mwana wa Mungu.
Kitindoi chomyet ngap inendet nesoru Jesu Kristo
Na kwa sababu alikuwa ni mama ya maombi,
amun ki chepyosetab saet, inendet nekimuito.
mama ya kuvumilia, haleluya, kwa miaka hizo nyingi, miaka 84.
Amen. En kenyisiek chechang, yani kenyisiek 84.
Haleluya.
Amen.
Tuseme tu, waje tusoma hapo
Yes, keker yotok
Luka 2:36.
Luka 2:36 36.
Luka 2:36, 2:36.
Soma. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakitarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Bwana Yesu sana.
Ilosunot Jesu.
Naambia huyu mama alikuwa hatoki,
Chepyosani ko kimakoistogei.
alikuwa katika maombi usiku na mchana kwa muda wote, kwa muda tangu mzee wake akufe, aliendelea akiwa katika maombi.
Kimiten en sait bet ak kemo. Kingokakosirto osondenyin, kitestai en saet.
Maisha yake ni maisha ya maombi.
En sobenyin tugul ko kibo kosoe.
Na ndiposa ilipofika wakati Yesu kuletwa kanisa hekaluni akiwa mchanga,
Kingokakimut Jesu,
akapata ile nafasi, maana alikuwa tayari amejiandaa
kikosich kasarta amun kakosich kasarta.
na akaweza kumwona Yesu na akawatolea habari wale walikuwa na yeye.
Akoker Jesu. Akomwochi icheket chekimi ak inendet.
Kwa hivyo hakuwa peke yake.
Kimakomi inegen.
Huyu mama nikimpima sana kwa yale maombi yake ya kuomba na kufunga kwa muda mrefu,
Yani aker osotioni amun kisam kosoe Jesu Jehova,
nadhani hakuwa akiombea familia yake, lakini alikuwa akiombea watu wa Mungu, alikuwa akiombea kanisa, alikuwa akiomba kwamba siku moja natamani kumwona huyu Yesu.
kimakosochin biikchik. Kisochin biikab Jehova. Kisochin kaniset. Kile betut agenge alilani aker Jesu
Wakuwa na mzee mmoja ambaye alikuwa hekaluni, ambaye alikuwa anaitwa Simon.
akomi chepyoset boyot nekimi hekalut ak nekikuren Simon.
Hawa ndio walibahatika, wao ndio walibahatika kuweza kumwona mkombozi.
Icheket chekisich kasarta nekiker inendet neki Jesu.
Bwana Yesu sana.
Ilosunot Jesu.
Kwa hivyo wadada wetu wapendwa, jinsi ya kuzaa matunda,
Yekitupche, yani oret nekisiche logoek.
jinsi ya kuzaa matunda, tuweze kuwa waombaji,
Yekisiche logoek keeku biik chesoe.
tuombe sana kanisa, Mungu afungue njia ili kanisa hii iendelee.
Ongesa kot missing sikoyat Jehova oret sikong'et kanisani
Mahali ambapo makanisa yetu hayafunguka, ama mahali ambapo kunatakiwa makanisa ifunguke, Mungu akaweza kufungua makanisa katika jina la Yesu.
amun anemiten kaniset amun ole ketestai kaniset sikoyat Jehova kanisosiek en kainetab Jesu.
Mkatuombea tena watumishi wakaweza kuwa na uwezo, fedha ipatikane, njia ipatikane, tukahubiri kwenye mataifa mbalimbali kabla ya Yesu kurudi, maana yetu tumeitiwa katika jina la Yesu.
Akosoiwech achek kiboitinik sikosich kimnotet, sikobit oret, kobit oret sikeamde en bororiosiek chebo tai akobo kotom koit Jesu amun noton nekikikurchech en kainetab Jesu.
Njia nyingine ambayo tunaambia kwamba wamama walitumia katika Luka 8:1 na 2.
Yani oret nekiboisien chepyosok,
Luka 8:1 na 2.
yani Luka 8:1 mpaka 2,
Tunaambia kwamba wakati Yesu alipoteua wale mitume 12,
amun kikakoyat Jesu alamalik 12
akateua kuwa ndio wachungaji ambao watafanya kazi naye.
koik kiboitinik cheboisie ak inendet.
Baada hiyo kaanza kuhubiri wakaanza kuhubiri kwa vijiji mbalimbali,
Kiamda en kokwotinwek
wakiwa na wamama ambao Yesu alikuwa amewaponya.
komiten ak chepyosok chekimi ak Jesu.
Yesu alikuwa amewatendea mambo mazuri, na akasema hatutabaki nyumbani, lakini tutaandamana huyu Bwana Yesu.
Kicham koyokyi Jesu chekororon kole makimektoi en gaa. Kibendi ak Jesu Kristo.
Na kuna Yesu akawapa kazi.
Kikochi Jesu boisiet.
Haleluya!
Amen.
Yesu hakuwapa kazi ya kuwa wachungaji,
Yesu maikochi koik amdoik.
lakini kuna kazi ambayo walifanya.
Kimi kasit nekiyai.
Haleluya!
Haleluya.
Kuna kazi ambayo mnastahili kufanya.
Kimi boisiet nenyolu oyai.
Mtu ukamleta kanisani, mchungaji akamshughulikia, mhubirie kule nje.
Imuch iamdechi chito ak imut inendet kanisa sikotestai amdoindet amdechi en gaa.
Haujakatazwa kupata mtu ambaye ni mwenye dhambi, kumwambia habari ya Yesu, ukamleta kanisani, maana tumeitwa.
Moesien chi. Isich chito nelel imwoe akobo Jesu ak imutu kanisa amun kakekurech.
Haleluya!
Amen.
Mungu anatambua uwezo ulio nayo kule kijijini mahali huko.
Yani kere Jehova, yani kit netindoi en ole miten.
Tumehubiriwa kuhusu vitendo.
Kakimwoe akobo boisionik.
Mara nyingi tunakosa kuhubiri.
Kasarta age komakiamdoi kemiten ko chepyosok en boisionik chekitinye,
Tukiwa wamama, kwa tabia ambazo tuko nazo, ambazo sitaki kugusia, maana tumegusiwa mara nyingi.
en boisionik cheyachen chemanyolu.
Twende tu hiyo 8, hiyo Luka 8:1 na 2.
En Luka en 8 en yotok 2.
Luka 8:1 na 2.
Luka 8:1 ak 2.
Ikawa baada ya hayo alikuwa akizungukazunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wa Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakihudumia kwa mali zao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mbali na kuomba,
Akot yani kong'eten kesa
hao waliokuwa na Yesu wakati ule, maana walipokuwa wakitembea na Yesu wakihubiri nyumba kwa nyumba, haleluya, Biblia inasema kwamba walitumia mali zao, wangeweza kutoa mali zao, maana wadada wengi sio wote sawa, wote hawana uwezo sawa.
icheket chekimi ak Kristo betunoto kingobendote ak Jesu kiamda korik en korik. Amen. Mwoe ng'olyotab Jehova kole kiboisien mogornotenywan, kinde mogornotenywan amun chekitupche mait tugul chekerkei, matindoi kimnotet tugul.
Kuna wengine ambao wamebarikiwa, kuna wengine wako na utajiri.
Mi alak chekikiberur, mi alak chetindoi mogornotet.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema kwamba walitumia mali zao.
Mwoe ng'olyot kole kiboisien mogornotenywan.
Mungu anakutarajia uzae matunda kwa kutoa pesa zako ili watu wa Mungu waende ubirije,
Yani tindoi Jehova kamang'unet isikyi logoek en rabisiekuk sikobit boyetinik kwamda ng'olyot.
wasimamie kazi kama hii kule makuses kule nje.
Itononchi boisiet neuni en kuruset ak tai
Unajitokeza unasema mimi nitasimamia.
ak ibwat ile atononi.
Wengine walikuwa wamefungua nyumba zao kuwa, wengine walikuwa wamekubali nyumba zao zifanye kuwa nyumba za maombi.
Icheket ko kiyat korikwak. Biik alak ko kiyai korikwak koik kotab sautik.
Haleluya! Yaani neno wale wa mama ambao walikuwa na Yesu walikuwa wengine walikuwa wamesema nyumba zetu itakuwa inafanywa mikutano.
Bois chepyosok chekimi ak Jesu kiyai korikwak koik saet.
Na hapo watu wakaokoka kwa sababu hao wamekubali kufungua nyumba zao kuwa nyumba ya maombi.
Kotestai biik kosik en saet.
Wengi wakatoa mali zao, wengi wakatoa mashamba.
Konem biik mogornotenywan, konem mbarenikwak.
Haleluya!
Amen.
Njia ya kuzaa matunda, tumieni mali ambazo Mungu amewapatia.
Oret nekisikyi Jehova logoek, onemu mogornotet nekikonok Jehova.
Haleluya! Bwana sana.
Amen.
Ukishindwa kuhubiri, kuhubiria ule ambao mko naye, kuhubiria majirani.
Yemeamdoi ikwamdechi nemi tuan, iamchi biikab kokwet.
Tuliambiwa asubuhi kwamba hata wengine waume zetu hawajaokoka,
Kikimwoech atkai akot sigikyok kotom kosich.
na tukaambiwa na Petro wa kwanza sura ya 3:1 kwamba tunaweza shindwa kuwahubiria wazee wetu, lakini kwa matendo mema, haleluya, hawa wazee wanaweza wakaokoka.
Kimwoech en kaitetab 3 imuch makimuch kiamdechi yani en boisionik chemiach. Boisiechu kosiku icheket.
Wakatapoona kwamba mabadiliko imepatikana kwa nyumba yako.
Yekakoker kole kakewalake
Yaani kabla hujaokoka mzee wako alikufahamu vizuri, na hata baada ya kwenda kanisa, baada ya kuokoka, wataanza kuangalia tena, waangalie tabia yako kama imebadilika.
kotom kosik. Osoyondeng'ung ko kinain. Yekoiwech kotab Jehova, yekoibu kere kokeny ak kokeny. Koker boisionik
Akiona umebadilika, atasema mama fulani, nataka wale pastors wako wakuje,
yekore kaisiku kakore ng'otamno. Amache aker konikuk kobwa.
waambie sasa nimekubali, sulete ushirika, siwaambie wakuje.
Amache ibu tuyet, lechin koib tuyet.
Kwa hivyo hata ni kusema kuna kitu kizuri ambayo ameona kwako,
Mi kit nekararan nekakoker en inendet.
lakini asipoona kitu kizuri atakwambia hata hii kanisa lako ni bure.
Yemoker kit nekararan akomwa kole kanisani kobo buch.
Hata hawa wachungaji sasa kuwaona, nisimuone moja hata siku moja hapa.
Ako tomo aker amdoik. Tom maker, mamache kanisa.
Usijaribu kuleta ushirika hapa.
Mamache ibu ushirika.
Si kwamba hataki kuona wahubiri, si kwamba kanisa ni mbaya.
Mamae amdoik. Maya kanisa.
Wewe mwenyewe umefanya kanisa kuwa mbaya, maana anajaribu kuona heshima ambayo unampatia wakati unasema umeokoka, wakati
Inye netindoi logoek cheyachen. Komoe koker tekisto nekochini. Ak ilen koisiku, Makere yani yani ngoroik kityo.
Tofauti tu ni mavazi, lakini haoni neno ambalo umeambiwa kuwa mtendaji wa neno.
Makere mioindo ne ng'olyotab Jehova.
Haoni utendaji wa neno katika maisha yako.
Moe koker sobet en kong'ung.
Haleluya. Pia majirani,
Akot biik che kokwet,
majirani ambao Mungu ametupatia, maana popote ambapo uko, iwe ni kazini, iwe mahali unaishi, kuna watu Mungu amekuletea
biikab kokwet en ole miten, ngomiten boisiet en ole ibure, mi biik chekakomutun Jehova sikobit iamdechi icheket.
ili wahubirie. Angalia sana hiyo nafasi, usiharibu, maana utaulizwa kwamba mlifanya kazi na fulani na nikamfanya hawa rafiki yako, hata mlikopana pesa, hata mlisaidiana, lakini haukumhubiria.
Iker soiye yani kasarata mewech amun kitebenin kit nekiker en betut sikobit iku akot yekosich rabisiek akot yotoretkei ako meamdechi.
Haleluya!
Amen.
Bwana sana.
Amen.
Wengi wanakosa kuhubiri kwa sababu ya uoga.
Ng'oliot neamde en yani nyornatet ile amdaeni manenyonet.
Unasema mahubiri hii sio yetu. Haleluya!
Amen.
Hatuko kwetu watu wa mama hubiri.
Konyon chepyosok komaamdo achicha.
Hapana, tunasema uongozi wa kanisa.
Kimwoe kele kandoinatetab kanisa
Hapo umekatashwa, lakini mwenye dhambi kule nje haujakatashwa.
kakietenin, lakini netom kosich makietenin.
Haleluya!
Amen.
Mhubirie.
Amdechin
Bwana asifiwe sana.
losunot Jesu.
Mhubirie na mlete kanisani, sio mchungaji peke yake.
Amdechin ak imutu kanisa. Malen
Unakuta sasa wengine wetu tunakosa kusoma Biblia.
en echek alak makisoman
Unasema nisome ya nini Biblia na mimi si mhubiri?
ile manetigei bukuitab Jehova ako maamdoindet.
Utakuta wamama ambao ni wa madini mengine ambao wamesoma Biblia hata wanakariri tu kwa kichwa.
Inyoru chepyosok alak chekikosir Biblia ako ngen en akilitekwak akitebenin kole mwain kole inye kobo
Haleluya, hata kuuliza haleluya, mama fulani, kwa nini kwenu mnavaa kitambaa kama mama?
amune silochi ku chepyosok chekiremisit
Mama ni kanisa yetu tunafanyaga hivyo. Sio kanisa, sio kanisa, ni maandiko.
kanisenyon yoe kunot makanisa makanisa ng'olyotab Jehova.
Haleluya.
Amen.
Na ukimwambia ni kanisa, anasema hiyo ni dini yenu basi.
Yelechi kanisa inoni ko yani dining'wong yon ko ng'alekwak mwochin ile ng'olyot
Na kumbe ni dini yenu. Sasa mwambie ni maandiko, na ujue mahali imeandikwa hivyo kwamba wamama wavae vitambaa, wamama wavae nguo za heshima.
ak inai ole kakisir en yoton sikole kermet chepyosok yani chepyosok kolach ngoroik sirat en bukuitab Jehova sikobit iamdechi.
Ujue mahali imeandikwa ili uende kuhubiria huyo. Haleluya.
Amen.
Maana tunaulizwa, mtaulizwa.
Amun kitebenech kole kitebenok.
Haleluya.
Amen.
Hayo mambo mnafanya, unakuta hata mwingine amefurahishwa na vile tunakaa, amefurahishwa na vile mnavaa.
Tuguchu age ko baibai en oleu ako mengen ole iloktoige.
Ni kweli tabia yako ni mzuri.
Kere boisionik kit netos ilel
Sasa mahali utakosea ni mahali ambapo atakuja kuuliza kwa nini mnafanyaga hivi?
ele tos nyokoteb amune siyai kuni ngamengen ng'olyot imwoe ile kanisenyon yono komi chelel.
Na kwa sababu hujui maandiko utasema kanisa yetu tunafanyaga namna hiyo. Hapo ni makosa. Kwa hivyo kubali kuwa watu wa kusoma Biblia ili muwe na uwezo wa kuzaa matunda.
Ongeku biik chenetigei Biblia sikobit kesich logoek.
Hata Yesu alipoulizwa maswali, shetani alipomtembelea Yesu akamwambia Yesu, Yesu wewe ni mwana wa Mungu.
Akot kingeteben Jesu kingokakorot yoindet ani Jesu lakwetab Jehova akimwa kunoto ingete kimnotet
Si hata wewe unajua ni hivyo. Si unajua uko na uwezo. Badilisha haya mawe yaweze kuwa mikate ili ukule usiendelee kuwa na njaa.
wal koiwechu koib sikobit iamishe.
Yesu akasema imeandikwa.
Komwoe Jesu kole sirat maine hekalut
Akapelekwa juu ya hekalu, akaambiwa, akaonyeshwa mambo yote.
akemwa teben tugul kotian tugul ak ikutuch akonin kole sirat sirat sirat.
Ukikubali haya yote, ukinipiga magoti na kupatia. Akasema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Mtu aliye mwanafunzi, dada wetu kwa mwanafunzi, unastahili kuwa unajua maandiko.
Chito ne alamaliet iwe alamaliet ingen ole sirat.
Haleluya.
Amen.
Kujua maandiko si vibaya, unastahili kujua maandiko.
Inai ng'olyot komaya nyolu inai ng'olyotab Jehova.
Haleluya. Hata wale ambao mama matusho ambao hawajui kusoma, unasema unashika kwa kichwa.
Akot akinye yani nemengen inai
Nishakutana na wamama wa kanisa fulani ambao ni wazee sana.
ye chepyosok cheosen
Ukiendelea hasa watu wa Sabato, ukiwahubiria sana, anakuambia kijana wangu, Biblia inasema kwamba ati siku ya saba ni Sabato.
imwoe biikab Sabato kolen kijana lakwenyu mwoe ng'olyot kole betutab Sabato ko Sabato.
Na anakuambia mahali imeandikwa hivi kweli. Na hajui kusoma.
Mwoe ole kisir kunoto ako mangen konam nebo
Shosho wa miaka 90 anakuambia inasema hivi.
mwoe kole
Ni kwa sababu alifundishwa akashika.
amun kikinet
Ni kwa sababu alikuwa na haja kujua maandiko.
yani kimoe konai
Ni watu
Moe kole une.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Ilosunot Jesu.
Wagalatia 4:19.
En Galatia 4:19.
Uchungu, maana natamani Kristo aumbike ndani yenu, akawa na uchungu ili kwamba hao watu wakomae.
Atindoi ng'wonindo amun atindoi kalilet. Yani koyaak Jesu en oring'wong. Atindoi ng'wonindo amun sikobit oiku biik chekakoechekitun.
Haleluya! Hata na sisi wa mama wote tulio hapa siku ya leo tunastahili kuwa na uchungu, hii kanisa hii iendelee.
Akot echek chepkamanisiek chekimiten betutab rani tindo ng'wonindo sikotich ng'olyotab Jehova.
Uchungu, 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 uchungu ambao mtumishi wa Mungu alikuwa nayo.
Ng'wonindo, ng'wonindo, ng'wonindo nikitindo kiboitiot totindo ketindo ng'wonindo sikobit Kristo, sikobit logoek,
Sisi tunastahili kuwa na uchungu ili kwamba Kristo, ili kwamba matunda, ili kwamba kanisa ipanuke, ili kwamba kanisa iendelee mbele, ili kanisa iongezeke.
kaniset kotestai, sikotestai kaniset, sikotestai kaniset.
Tunastahili kuwa na uchungu ya kufanya lolote ambalo tunaweza ili kanisa iende mbele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tindo ng'wonindo yekiyoe ole kimuchi sikotestai kaniset en kainetab Jesu, en kainetab Jesu.
Tukienda kumalizia,
Koba ketese ketesetai
tusome kitabu moja ambacho ni kitabu cha Matendo ya Mitume
keker en kitabutab Boisionik 9,
sura ya 9. Si Matendo ni Warumi 9.
Romanik 9,
Romanik.
Romanik 9,
Warumi 9.
Romanik 9.
Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili. Bwana wetu asifiwe sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Paulo, ambaye
Ilosunot Jesu. Ni ko kiboitiotab Jehova nekuren Paulo.
baada ya kuokoka akataka kuwahubiria wana wa Israeli, wakamkataa.
Amun kikakosik inendet ako ng'okomdechi lagokab Israel koesio Paulo
Naye Mungu Yesu akamwambia, hao watu ulikuwa nao na uliwatesa, ndio uliwatesa na wakubali maneno yako na kutuma uende mataifa ili wahubirie.
kolechi Jesu bichu kimiten tugul ako kinyalil icheket sikobit ng'alekuk mache ibe bororiosiek siamdechi icheket.
Paulo alipofika katika mataifa aliwahubiria, wakashika neno, wengi wakafanyika wanafunzi.
Kingokakoit Paulo kiamdechi konam ng'olyotab Jehova koik alamaliet.
Paulo akawa na wivu ya watu wao.
Yani kokas Jesu korirenge en biikwak.
Haleluya!
Amen.
Akamwambia Mungu, kama watu wetu hawataokoka, ni haja gani niwe hapa?
Kole Jehova kot komasib biikyok amune amiten yu en kainetab Jesu.
Katika jina la Yesu. Hata mimi siku ya leo ninapoona mmejaa hapa, mimi namwambia Mungu, ni siku gani wa Kalenjin watajaa hivi?
Akot ane betutab rani aker konyi yu aleni Jehova en biikab Kalenjin wataje kochang'a.
Haleluya!
Haleluya.
Siku gani wa Kalenjin watakuwa kama nyinyi?
Betut sikochang'a kou okwek en kainetab Jesu.
Bwana Yesu sana. Tutamani kuzaa matunda, na kuzaa matunda ni kukaa ndani ya neno.
Konyu kesich logoek, kesich logoek, ketebi en ng'olyotab Jehova amun kimwa Jesu kole iman logoek imomi orinyun omi orab Jesu.
Maana Yesu akasema kwamba hata hamtazaa matunda bila kukaa ndani yangu. Tukikaa ndani ya Yesu, maana Yesu ni mti wa zabibu, sisi ni matawi.
Yesu ko sabibuk, echeket ko iman makisich logoek yemakitebe ng'olyotab Jehova.
Hatuwezi zaa bila kukaa ndani ya neno. Haleluya! Bila kuwa na upendo.
Haleluya. Yemakitebe chomyet ngap
Maana ishara
baunatet
ya kuonekana sisi wanafunzi ni kupendana.
yeboru kele alamaletab Jesu kechamgei icheket.
Kama hatuna upendo, hatuwezi hubiri, hatuwezi ongezeka.
Yemakitindoi chomyet makiamdoi, makitesetai.
Bwana Yesu sana.
Losunot Jesu.
Mubarikiwe na mdumishe na Yesu.
Ngelo keberurok asikotorok Jehova.
Asante.
Thank you very much.